Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ahabul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, katika matendo yanayopendeza mno kwa Mwenyezi Mungu ni yale yanayodumishwa hata kama yanafanywa kidogo kidogo. Waingereza wakachukua, wanasema wao, without commitment you will never start and without consistency you will never finish. Kwa hiyo mawili haya ni muhimu sana kwenye kuendea hili ambalo tayari limeanza. Wizi wa umakini. Na wizi wa umakini unatokea sana kwenye vitu hivi na kwenye tablets. Kila unapo scroll, kila mmoja anatafuta umakini wako kwa kuwekea kitu chake, unakielekea bila kutaka. Na huo ni mtihani mkubwa zaidi, hasa kwa vijana na kwa hapa watoto wanawake. Wizi wa umakini ni jambo tunatakiwa tuwe makini nayo, lakini attention imefanya kama bidhaa adimu sana ambayo kila mtu anaikimbilia. Na ukitaka kuona ni bidhaa adimu, angalia takwimu zinazoonesha attention yetu inavyoibiwa, kwamba kwa siku tunakuwa exposed kwenye matangazo zaidi ya 4,000 mpaka 10,000 kwenye TV, kwenye mabango ya barabarani, kwenye magazeti, kwenye social media. Ukikusanya inafikia idadi hiyo. Akanirekebisha nisiseme mtoto wa kike, niseme mtoto mwanamke. Kwa mimi na mimi naomba nishare na nyinyi pia mtoto mwanamke. Lakini nitambue uwepo wa Katibu Mkuu BAKWATA Taifa Alhaji Nuru Mruma, sahibi yangu, ndugu yangu Sheikh Shams na wengine wote ambao tuko pamoja hapa. Nafasi yangu ni kumwakilisha Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ambaye ameshikwa na majukumu mengine, na kwa hivyo yale nitakayoyasema kama hayafanani na kumwakilisha, mjue hayo ni ya kwangu, yakifanana miyapeleke huko. Mengi yamesemwa hapa ambayo mimi sitaki kuyarudia. Mmoja katika walimu zangu alikuwa na maneno anapenda kuyasema, anasema, a thought without a thinker is unthinkable. Fikra bila mfikiriaji haifikiriki. Kwa hivyo niwapongeze taasisi mbili hizi, Ladies in Islam na Ar-Rahman Foundation, kwa kuja na fikra hii, na tuwaombee Mungu fikra hii idumu na iendelee. Mambo mawili yametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni muhimu sana. Kwa hiyo yanahitajika kwenye taasisi, lakini na sisi pia tuyatumie kwenye maisha yetu. Mtume ametufundisha commitment. Mtume ametufundisha consistency. Mfano mzuri wa commitment ni pale alipoitwa baada ya Makureishi kwenda kule kwa mzee wake kwamba awache anachotaka kufanya. Akasema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kama wakiweka jua mkono wangu wa kulia, mwezi mkono wa kushoto, ili niache jambo hili, sitoliacha. Ile level ya commitment yake ilivyokuwa kubwa, ikamfanya mzee wake amwambie, bwana, nenda sema na sisi tutakulinda. Kwa hivyo haya tuliyoyaanza kwenye taasisi hizi mbili kusimamia suala maalum la watoto wanawake, kutakuwa na vikwazo na matatizo mengi, lakini dawa yake ni ile commitment. Lakini baada ya commitment kuna kuja consistency ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ahabul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, katika matendo yanayopendeza mno kwa Mwenyezi Mungu ni yale yanayodumishwa hata kama yanafanywa kidogo kidogo. Waingereza wakachukua, wanasema wao, without commitment you will never start and without consistency you will never finish. Kwa hiyo mawili haya ni muhimu sana kwenye kuendea hili ambalo tayari limeanza. Mungu awajalie kila la kheri, kuendelee na commitment na consistency.
Jambo la pili, kwenye changamoto ambazo tunazo, mengi yamesemwa. Kuna kitu siku hizi kinaitwa attention economy. Attention economy inakusudia namna binadamu wanavyoweza kumanage utajiri mkubwa wa information, sababu siku hizi information sio tatizo tena, lakini namna zilivyokuwa nyingi na zote zinataka attention kutoka kwetu, namna gani una manage ndo wanasema ni attention economy. Lakini attention imefanya kama bidhaa adimu sana ambayo kila mtu anaikimbilia. Na ukitaka kuona ni bidhaa adimu, angalia takwimu zinazoonyesha attention yetu inavyoibiwa, kwamba kwa siku tunakuwa exposed kwenye matangazo zaidi ya 4,000 mpaka 10,000 kwenye TV, kwenye mabango ya barabarani, kwenye magazeti, kwenye social media. Ukikusanya inafikia idadi hiyo. Lakini kuna kitu wanakiita attention theft, wizi wa umakini. Na wizi wa umakini unatokea sana kwenye vitu hivi na kwenye tablets. Kila unapo scroll, kila mmoja anatafuta umakini wako kwa kuwekea kitu chake, unakielekea bila kutaka. Na huo ni mtihani mkubwa zaidi, hasa kwa vijana na kwa hapa watoto wanawake. Wizi wa umakini ni jambo tunatakiwa tuwe makini nalo. Anatufundisha mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu, Nabii Suleiman. Yeye aliporithi kutoka kwa babake mali nyingi, inasemekana siku moja alikuwa anapitishiwa wale farasi, na farasi wale kila wakipita wana michezo yao fulani wanafanya pale, na huku wanakwenda mbio. Ikamshughulisha akasahau. Baadhi ya wanazuoni wanasema alikuwa na uradi maalum, wengine wanasema ilikuwa ni sala ya alasiri. Muda ukapita, jua likazama. Alipozinduka lile jambo likamuumiza sana, akasema inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, yani imenichukua hapa kupenda hawa farasi na namna walivyokuwa wanapita kama gwaride, nikasahau kumtaja Mola wangu mpaka jua likazama. Alichofanya, wanazuoni wanatofautiana, wengine wanasema aliposema warudishe farasi aliwachinja, ili mradi mazungumzo ni mengi, lakini muhimu ni kwamba aligundua kuwa umakini wake umeibiwa, akafanya jambo dhidi ya umakini ule. Kwa hiyo moja ya sehemu muhimu sana niseme kwa Islamic Ladies na Rahman kwenye suala la watoto wanawake ni kuwaongoza vizuri namna gani ya kulinda umakini wao usiibiwe. Sheikh Shams kazungumza artificial intelligence ambayo imekuwa very smart. Ukigusa siku moja tu kwenye kitu fulani, yenyewe ikishatambua, kila siku inakusogezea kuna na hii, kuna na hii, kuna na hii. Hata baadaye ukijifanya haumo, kwa sababu imesha notice wewe unapenda vitu hivi, inaendelea kukuletea. Na wewe unasema wakati mwingine, ah, ngoja nimalize hii tu niondoke, inakuja na nyingine. Tahamaki, muda unakwenda. Nimewahi kupiga mfano pahala, kutokana na matatizo tulionayo huu, niliwaambia watu wakitokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi akakwambia naomba simu yako, utatoa au utamwambia Rasulullah na subiri kidogo? Kwa sababu ya mambo ambayo pengine yamo ndani ya simu yako huwezi kushare. Kwa hiyo tujikite pia upande huo kuangalia nini tunafanya kuwasaidia watoto wanawake namna gani ya kulinda umakini wao usiendelee kuchukuliwa na kupotea. Kwa ujumla niwatakie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tusimame sawasawa katika kipindi kigumu sana, lakini tusimame kwenye malezi, tusimame kwenye kuwalinda na tujifunze kama alivyosema Sheikh Shamsi, kwenye maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mengi ya kujifunza.
Juzi nilikuwa Shinyanga nikawaambia, akiwa na miaka 8 anachunga mbuzi kwa watu wa Maka kwa malipo. Baadhi ya wanazuoni wa historia wanasema alipopelekwa kwa ami yake alikuta hali ya maisha pale sio nzuri. Kwa hiyo akafanya kazi ili kusaidia yale malipo pale nyumbani. Miaka 12 anakwenda kwenye international trade kutoka Maka kwenda Sham. Hawakufika moja kwa moja, lakini walipofika pale Basra, ukipiga hesabu utaona ni umbali wa kilomita 1522, miaka 12. Sisi tuangalie wakwetu kwenye umri huo na zaidi wanafanya nini. Kama kazi ni kugombea remote tu, lazima na hilo tulitizame, tunasaidiaje. Ili mradi mambo ni mengi ya kuyazungumza, lakini huu ni mwanzo mzuri, ni wapongeze. Mwenyezi Mungu awafikishe katika njia ya sawasawa na sote kwa ujumla. Na hapa niseme kwa niaba ya Mufti, ule utayari wa kusaidia na kulitaka ili jambo liende, msaada ambao tayari umekuwa unapatikana najua kutoka kwenye ofisi ya katibu mkuu. Kwa hiyo hayo yataendelea kwa kila namna kuhakikisha tunakwenda mbele. La muhimu ni hilo, namna gani uwakilishi wetu unaonekana. Najua ndio jambo lilokusudiwa. Kwa hiyo wale waliokuwa kwenye uigizaji wa filamu ambao sasa wanasema wanatoka, waanze kufikiri sasa huko kwenye hiyo movie industry, how much sisi Waislamu tuko represented, nini kifanyike na sisi tuonekane kwenye kufanya kazi yetu kwenye upande huo. Walioko kwenye media waangalie namna gani wanaweza kuinfluence na sisi tukaonekana pale na kwengine na kwengine na kwengine, katika utaratibu mzuri anaupenda Mwenyezi Mungu na kuuridhia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.